Sawa, ni asubuhi tena nyingine. Leo ni siku ya Jumatatu, kama kawaida ni meza ya magazeti. Tunasoma vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo yaliyojili katika anga la kimichezo. Mchezo Simba wakicheza na Orlando Pirates na mchezo wa Yanga ambao walicheza na Namungo. Nitachukua kwanza gazeti la Mwanaspoti hili hapa hili. Kichwa chake cha habari kinasema wanapigika vizuri tu. Mbele anaonekana Fiston Mayele ambaye alishinda katika mchezo dhidi ya Namungo. Pia hapa kuna Simba wanasema mmeona, lakini Simba yafa kiume Sauzi kuhamia kwenye kambi ya ushindi. Hii ni mara baada ya Simba kutolewa huko katika mashindano ya CAF Confederation dhidi ya Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalty. Kwanza kabisa nitaanza na gemu ambayo ilichezwa Jumamosi ambapo Namungo walicheza na Dar es Salaam Yanga Africa. Yanga wakapata ushindi wa mabao 2-1. Fiston Kalala Mayele akitokea na Faisal Salum ambaye alikuwa majeruhi kwa muda mrefu. Ngoja kwanza nisogee kwanza kwa shabiki wa Mwananchi. Mchezo dhidi ya Namungo, Yanga mmeibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 2-1. Hebu niambie kwanza, mchezo ulivyoanza ulikuwa na pressure gani?
Mchezo ulikuwa na pressure kama nilivyokuambia siku ilipokuja, nikakwambia mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kuwafunga tutawafunga.
Utafunga. Sawa. Unaonaje performance ya Fiston Kalala Mayele ambaye Fiston yeye aliahidi kwamba ana madeni na timu mbili, Namungo na Simba?
Na deni la Namungo limeisha kama ulivyoona, bado deni la Simba.
Unazungumziaje kiwango chake Fiston kwa ujumla?
Kiwango chake kile kile hakijashuka mama. Hakijashuka kiwango chake kile kile. Na siku ya Simba na kiwango chake kitazidi.
Unasema
Siku na Simba kitazidi zaidi ya Namungo.
kiwango kitazidi. Ina maana Fiston yeye kabakisha deni moja.
Kabakisha deni moja na Simba tu.
Una uhakika atashinda?
Atashinda.
Simba si umeiona
Nimeiona, si wewe si mwenyewe jana si umeiona vile vile.
lakini si kule kulikuwa kule kimataifa, anarudi huku sasa.
Hata kama atarudi huku mpira wake ule ule wa kawaida. Simba ana mpira wa kawaida mama.
Simba na mpira kawaida.
Ana mpira wa kawaida. Kama Namungo tu Simba mpira wake.
Na sisi hapa sasa hivi Yanga tunatoa kipigo kutokana na maneno yao wapinzani wetu. Julio aliongea maneno mengi sana, tukadhani labda mshabiki, kumbe kiongozi wa Namungo. Hatujajua kama yale maneno labda tukasema huyu labda shabiki wa Namungo labda anaongea tu. Kumbe bwana kiongozi wa nani? Kiongozi wa Namungo Julio. Na mwisho wa siku tukamkuta kwenye benchi pando, kile kipigo alichokipata ndio kile kinastahili kupata, kapigwa kama vile. Na kingine tena Simba jana, ule mpira jana alienda kucheza kule, wamekosea makosa moja makubwa sana. Yule kocha kupanga kile kikosi cha kudefense, yani kwanza kabisa anaanza eti na kulinda, yani kulinda eti nyumba. Haitakiwi vile. Takiwa kwanza pale akianza na kushambulia, akiwasoma kidogo ajikishacheza nao tayari anajua jinsi walivyo. Akishambulia kidogo jana kidogo ikiwa pale inamsaidia. Na ile pale wanasema kama kweli ile goli offside sio kweli, ile goli la halali. La halali kabisa, ile goli lilikuwa ni halali. Ila tu wenyewe tu maneno yao sawa bwana, wewe Simba bwana ile goli wala offside, ila sio kweli, ile goli la halali. Na ile viala jana ile pale kadi ile nyekundu na ile pale ile goli tu la halali. Wenyewe tuwafanya hujumu tu hapa taifa hapa, viala ijaja wala nini, wameandika tu chini basi siku ile goli kwa ile pale penalty ya Morrison sio penalty wala nini, ile ilikuwa sio penalty, sema tu viala tu ilikuwa tu ile hamna pale, ila wametudanganya.
Tumzungumzie Fiston sasa kwenye dabi na ukaribia.
Fiston Mayele lazima umzungumzie kwa sababu Fiston Mayele sasa hivi ndio mfalme wa Tanzania. Lazima ataweka tu, maana bado anadaiwa. Ndio anadaiwa mechi yake hiyo ya tarehe 30.
We.
Mayele mfalme wa Tanzania anadaiwa goli lake kwa Simba. Lazima ifunge Simba ndio hapa deni letu linaisha.